Karibu. Hivi unajua siku moja mtandao unaweza kuwa tishio mpaka kusababisha viumbe hatari kama alien kuja duniani? Angalia video hii inayoitwa Echoes of the Cyber Galaxy. Katika karne ya 25, ulimwengu haukuwa tena mahali pa sayari. Mtandao wa angani ulioitwa Cybernet uliunganisha sayari, vituo vya anga, hata akili bandia zilizozaliwa kutoka kwenye dunia nova. Kitovu cha Cybernet. Amani ilivunjika. Ilionekana kwenye mtandao ishara kutoka sayari ya mbali itwayo Xerion. Viumbe wa Xerion waliitwa alieni wa kivuli. Walikuwa na uwezo wa kuingia kwenye Cybernet bila ruhusa. Hawa walitawala. Walizima mawasiliano, walichukua satelaiti na waligeuza mitandao kuwa silaha. Miji ya angani ilianza kuzima na hofu ikatawala sayari nyingi. Ndipo akasimama Amani Kiro, kijana mtaalamu wa vita vya mtandao na rubani wa kivita. Amani alikuwa ameunganishwa na kifaa maalum kiitwacho Neuralink kilichomwezesha kupigana vitani kimwili na pia ndani ya Cybernet. Alikusanya kikosi chake, rubani kutoka Mars, mhandisi wa roboti wa Venus na kiumbe mrefu wa majini kutoka sayari ya Nara. Vita vilianza katika anga la Xerion. Meli za kivita zilipishana kama nyota zinazoanguka, huku miale ya nishati ikikata giza la anga. Wakati huo huo, Amani aliingia ndani ya Cybernet akipambana na alieni wa kivuli. Hakukuwa na damu, bali kulikuwa na mapambano ya akili. Kila kosa lilimaanisha kupotea kwa sayari nzima. Baada ya mapigano marefu, Amani aligundua siri. Alieni wa kivuli hawakuwa waovu kwa asili. Sayari yao ilikuwa inakufa na Cybernet ilikuwa tumaini lao la mwisho. Badala ya kuendelea na uharibifu, Amani alichagua nia ya hatari: kuzima silaha zote na kufungua mawasiliano ya amani katikati ya vita. Kulikuwa na ukimya mzito. Kisha ishara mpya ikaonekana, sio ya vita, bali ya makubaliano. Cybernet ilirekebishwa, rasilimali zikagawanywa, na sayari ya Xerion ikaokolewa bila kuangamiza nyingine. Vita vilimalizika, lakini funzo lilibaki. Katika galaksi iliyojaa teknolojia na nguvu, ushindi wa kweli haukuwa kuharibu adui, bali kuelewa sababu ya mapigano. Mwisho, subscribe channel ili usipitwe na video ijayo.